Ndugu viongozi wa tawi la Simba Mongo la Ndege, mashabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kwa kufanikisha kufungua na kuzindua tawi lenu, tawi la Simba Mongo la Ndege. Lakini vile vile niyapongeze matawi yote ambayo yameshiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa tawi la Mongo la Ndege. Na hivi ndivyo tumekuwa tukisisitiza siku zote ya kwamba mnapofanya uzinduzi wa tawi lenu, basi alikeni na matawi mengine kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja ili kudumisha dhana nzima ya nguvu moja. Kwa hiyo niwashukuru matawi yote ambayo mmekuja kujumuika na wanasimba wenzenu kwa ajili ya kufungua tawi hili. Nikupongeze Dr. Mandai kwa juhudi zako za kuwasimamia wanasimba wa Mongo la Ndege, kuwaongoza na hatimaye kufanikiwa kuzindua tawi hili na wewe kuwa mlezi wa tawi hili. Maana yake unapokuwa mlezi una jukumu la kusimamia maendeleo ya tawi kwa ujumla, kuanzia kwenye ukuaji wake, kwenye kudumu kwake, kwenye masuala ya nidhamu, masuala ya kifedha, kuhakikisha kwamba tawi linakuwa na ustawi mzuri. Na mimi binafsi sina mashaka na wewe, kipele kimepata mkunaji na mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ninaamini kabisa Dr. Mandai una uwezo mkubwa wa kulisimamia tawi hili na kulifanya kuwa tawi bora hapa Mongo la Ndege. Bado tuna wanachama wachache kwenye tawi letu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuendelea kuwasisitiza, kuwahamasisha mashabiki wengi zaidi kujiunga kwenye tawi letu. Mongo la Ndege ni kubwa, kuanzia daraja la Kinyerezi kote huku ni Mongo la Ndege. Tunahitaji kuwashawishi wote hawa kujiunga na tawi letu, na idadi ikipitiliza tunaruhusiwa kufungua tawi jingine, tuwe na matawi mengi ya Simba kwenye eneo hili la Mongo la Ndege. Kwa hiyo kufungua tawi hii leo ni jambo moja. Jambo la pili muhimu ni kuendelea kuwashawishi wanasimba wengine waendelee kujiunga, hasa hasa vijana. Tutumie muda mwingi kuwahamasisha.